Hajui Kizungu, hajui Kiswahili, anasema ati apewe ruhusa aongee Kibere. Mundigi aende asiende? Wangapi wanasema Mundigi aende, Mundigi aende, Mundigi aende? Bas, hata kuna huyu mama anaitwa Daboen. Ni msaliti si msaliti? Kuna kazi amefanya hapa? Daboen aende asiende? Wangapi wanasema Daboen aende? Sasa hapa ni one time. Harambee! Harambee! Watu ya Manyatta nimefika hapa. Tukubaliane mambo tano. One, mlima ni moja. Si ndio? Unajua huyu Kasongo ni kama Moi. Moi alitukalia miaka 24 kwa kugawanya mlima Kenya. Sisi watu ya mlima, nguvu yetu ni umoja wetu, na hatuwezi kubali mtu kutenganisha Wakikuyu na Waembu na Wameru. Tangu zamani za kale, nyungu ya mlima ndio hivyo. Ni ya mawe ngapi? Ni ya mawe ngapi? Mkikuyu, Muembu na hapo ndio tuko. Sasa huyu Kasongo ametuma mtu anaitwa Ruku. Amejua mambo yake imeharibika. Kasongo amejua ndio arudi tena akuwe rais tena, lazima agawanye kura ya mlima Kenya. Sasa ametuma Ruku ati Waembu wawachane na Wakikuyu. Inawezekana? Sio, ni kama kuambia mtu aache bibi yake. Mkikuyu na Muembu ni kama mzee na bibi yake. Kuna mtu anaweza kuja katikati ya mwanaume na mwanamke ati anaambia ati Wameru wakae kando, ati Waembu wakae kando, ati Wakikuyu wakae kando ndio atukalie. Mimi nataka nikwambie Kasongo, nikiwa hapa Gathangariri, hapa Embu, mambo ya kugawanya mlima Kenya haiwezekani. Tunasema mlima ni moja. Nikisema mlima mnasema moja. Mlima, chama, kiongozi, iko namna hiyo. Wewe Ruku, hapana tumiwa na Kasongo kugawanya watu ya nyumbani. Huyu Kasongo anajua hii mlima ikiwa imeshikana ataenda nyumbani. Kwa hivyo ndio ametumana ati mlima igawanyike, na hatuwezi kubali. Vile tumefanya tumeerevuka. Ile mlima ya Wakikuyu na Waembu na Wameru hata tumeongeza ikuwe kubwa, tumeongeza Mkamba amekuwa Mount Kenya South. Sasa mlima ni Mkikuyu, Muembu, Mumeru na Mkamba. Harambee! Mlima ishikane isishikane? Tukae kitu kimoja tusikae? Ya pili, mambo ya majani chai. Wewe Kasongo unataka kuumiza watu ya mlima Kenya. Umeongea na huyu Mutahi Kagwe ambaye ni msaliti wa jamii yetu, waziri wa kilimo, ati uweke levy mpya ya 0.8% uchukue pesa ya hii wakulima. Hiyo Kasongo, next year tunakufukuza na tunatoa hiyo kodi ndio usiumize wa ukulima. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema kusiongezwe kodi kwa majani chai? Tena wewe Kasongo, mimi nilikuwa nimefanya hapa kazi mlimani nikiwa naibu wa rais, nimemaliza pombe ya kuua watu. Tangu unifukuze umerudisha pombe hapa inaua watu. Pombe imerudi haijarudi? Pombe imerudi haijarudi? Mimi nataka nitangaze, mwaka ujao mkinisaidia nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, kazi yangu ya kwanza ndani ya siku 100 ni kumaliza pombe ambayo inaua vijana wetu. Harambee! Niguo andũ aitũ. Unajua, sijui kama mko na habari, huyu Kasongo ametudharau kama mlima Kenya, na sisi ndio tulimchagua. Hana santi, asanti yake ni kama ya punda. Yeye tulimchagua, ametugeuka kama mlima Kenya. Amefuta watoto wetu kazi kwa polisi, amefuta Waembu wote kwa jeshi, amefuta watu Kenya Port Authority. Biashara ya Waembu na Wakikuyu na Wameru amesema siangamizwe. Amerudi ametutukana, anatuita wakabila.
Amerudi ametuma goons na polisi kuua watu hapa mlimani. Pale Ol Kalou ameua watu wawili. Amenajisi akina mama. Na hao polisi kuliko washtakiwe wameenda transfer. Sasa huyu Kasongo ametupiga vita mpaka ya mwili. Sasa amepita beyond. Ametafuta mtu naitwa Aden Duale. Amemwambia kwenda huko utukane watu ya Mlima Kenya. Ati huyu Duale, harambee, harambee. Hiyo anachukua picha tutumia Kasongo. Sasa huyu Aden Duale ametumwa na Kasongo. Ni sawa tu, ngoja kidogo. Huyu Aden Duale ametumwa na Kasongo, ametukana watu ya Mlima Kenya, anasema ati sisi ni mafisi. Na nikwambie wewe William Ruto, kama unataka tukana watu ya Mlima Kenya, kwa nini unatuma Duale? Kama wewe ni mwanaume kamili, kuja hapa Embu utukane wa Embu, uambie hao ni mafisi. Lakini sisi tunakwambia vile umesema sisi ni mafisi, tumekubali. Hao mafisi ya mlima, hao naita hao mafisi, wataamuka mapema hao mafisi tarehe 10 mwezi ya 8, watakula wewe, wakutafune na wakumeze wewe Kasongo. Katiguo ithe taratweta iti nitwetikira tugokira tene tumurie tumutanuke na tumumerie. Wangapi wanasema Kasongo akuliwe? Wangapi wanasema Kasongo atafunwe? Wangapi wanasema Kasongo amezwe? Kwa hivyo wewe Kasongo, hiyo matusi umeleta mlimani kupitia Duale, umefanya mzuri. Sasa umetukana sisi, umetupatia nguvu ya kukula wewe na kukutafuna na kukumeza. Ile ulioneshwa na Wakikuyu Ol Kalou, bado watu ya Embu wanakugoja, watu ya Embu wanakugoja. Harambee! Si mliona pale Ol Kalou? Mlifurahi? Mtafanya mambo kiOl Kalou? Kasongo akamuliwa, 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 akamuliwa. Alafu hakuna kitu anapata. Huyu Karinda alikuwa pale Ol Kalou, amekaa hapo miezi 3, amewacha kazi yake Embu, amekuja na pesa na magunia milioni 80 ya kuhonga watu ya Ol Kalou. Alikuja na mattress ile ilitakana ipelekwe hapa kwa Embu General Hospital kuliko iende hospitali ya Embu, ameleta Ol Kalou. Mablanketi ya hospitali ameleta Ol Kalou. Matanki ya maji ya Waembu ameleta Ol Kalou. Huyu Karinda mlituma yeye Ol Kalou? Mlituma yeye Kalau? Wewe Karinda, kazi yako ni kufuata Kasongo. Ati unasema wewe ni chairman ya UDA. Na wewe unajua Kasongo tumemalizana na yeye. Karinda aende asiende? Karinda ni one term, si one term? Wangapi wanasema Karinda aende, Karinda aende, Karinda aende? Sasa huyu Karinda vile ameenda kwa Kasongo, mkifukuza yeye aende Teso ama aende Sugoi? Eh? Aende Teso ama Sugoi? Aende Teso. Na huyu Mondege? Sasa sisi tumetangaza Operation Fagia hapa Mlimani. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Embu Gathangariri, hapa headquarter ya Itungati, pahali ambaye watu ya mlima hawauziwi uoga. Hawa Waembu ndio watu hawana mchezo na mtu yeyote. Waembu ni wazalendo, hawataki mtu kuchezea Mlima Kenya. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Mlimani, tumeamua kama Mlima Kenya, Kasongo lazima aende nyumbani. Tumeamua kama Mlima Kenya, wale wasaliti ya jamii yetu, wale wote walipigia Finance Bill 2024, wale walifukuza Riggy G ofisini, wale ambaye wanapanga wakora kuja kupiga watu, hawa watu yote pamoja na Kasongo waende nyumbani mwaka ujao. Tumekubaliana? Wacha nione kwa mkono. Sasa hapa Manyatta, Mimi nakuja kuomba watu ya Manyatta. Huyu kijana wangu Gitonga Mukunji, kijana ambaye haogopi mtu yeyote, kijana ambaye amefanya kazi. Mimi naomba watu ya Manyatta, huyu kijana apate promotion, akuwe governor wa Embu County, atufanyie kazi. Huyu kijana, harambee, harambee! Huyu kijana ni mwanaume. Harambee! Gathangariri oye! Ngoja sikiza kidogo. Huyu kijana alipewa pesa na Kasongo milioni 40 auze jamii, auze watu ya Embu. Akamwambia Kasongo, sina haja na pesa yako, mshahara yangu inanitosha. Huyu kijana wakati ya maandamano ya Gen Z alihangaishwa na Kasongo, aliwindwa kama mnyama, akakamatwa, akashtakiwa na makosa ya terrorism. Kama angekuwa na ushahidi angefungwa mwaka 60 akufie jela. Lakini huyu kijana ni mwanaume kamili, ni kijana mdogo, mwili kidogo lakini akili mingi. Harambee! Mimi maoni yangu nikiwa hapa Embu, kama huyu alipewa milioni 40 akule akakataa, akipewa mali ya Embu atachunga, atachunga? Atachunga mali ya Embu? Tena huyu kijana anapenda watu ya Embu, anaheshimu wazee, anaheshimu wamama, anaheshimu vijana. Watu wangu wa Manyatta, naomba kwa heshima, nikiwa kiongozi wenu mlimani, mimi nimepima na darubini, nimetosheka kabisa ya kwamba Gitonga Mukunji akipewa kiti cha gavana, Embu yetu itasonga mbele na kila mtu atafaidika. Harambee! Mukunji apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Anatosha hatoshi? Wangapi wanasema Mukunji akuwe gavana? Mimi najua mnapenda Mukunji, na mimi najua mlitaka aendelee kuwa mbunge, lakini mimi naomba kwa niaba ya wale wa Embu wengine wanaumia, watu ya Manyatta mkuwe na huruma, muhurumie kaunti yote ya Embu ipate kiongozi anapenda watu, kiongozi mfanyikazi, kiongozi akiwa na bidii asaidie wengine. Mungu atasaidia nyinyi mpate mbunge mpya. Mumekubali kunipatia Mukunji afanyie Embu kazi? Nimwahe Mukunji? Nimwetikira? Nimwamurekereria? Nĩ aigana marauga Mukunji nimwandekereria, nimwamurekereria? Na niĩ ndamuhoya kuma ũmũthĩ mwĩtĩkĩrie mwanake aumagare, nĩguo athiĩ Mbeere South endie, athiĩ Mbeere North endie, athiĩ Runyenjes, gũkũ mũciĩ mũmũnyitĩrĩre na mũmũhoere. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Ndacoka ndamũhoya rĩrĩa ndĩna wĩra wa rũrĩrĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, Kiambu na Ikuru, ngamwĩra ndware. Nĩ mwetĩkĩra? Mukunji, umesikia? Umepewa ruhusa kutoka nyumbani. Katiguo, unajua hata mimi kwa sababu Kasongo ananipiga, ananitupia tear gas, ananipiga na mawe, hata mimi nataka kijana ako na nguvu ya kunilinda nikitembea. Mukunji anatosha hatoshi? Wacha tusikize Bwana Gitonga Mukunji, gavana mtarajiwa wa kaunti ya Embu.
Yeah.